Hi everyone. My throat is not okay, but it's gonna be okay as soon as possible. Yeah, it's not okay, but it's gonna be okay with as soon as possible. Aliyekwambia serikali hana mkono mrefu ni nani? Sisi tulikuwa tunalia, tulikuwa tunajiuliza huyu mtoto ako wapi? But huyu pastor, not even that mtoto, huyu pastor ako wapi? Alafu mtu atakuja hapa na matako inakaa kama matako ya nyani, aseme Dave is acting. Jaribu, jaribu nikumalize head. Yes, hiyo nguvu ya kusema Dave is acting unapata wapi? So huyu mama, mimi nilikwambia vizuri, huyu mama kuna kitu amegundua. So inamaanisha hivyo ndio anafanyanga, mtu analala anaenda hivyo, wanamtoa makende, wanamtoa private part yote, wanatoa macho, ulimi, wanaenda kuuza Nigeria. This woman is very dangerous and I'm telling you, kuanzia leo huyu mama na bwana yake afungwe maisha. Mimi niko na hofu, lazima tujue huyu mtoto aliletwa hapo lini, aliletwa lini, na je, is the child alive? According to me, niko na worry mingi sana. I don't know whether the child is alive, lakini tuombe sana. Lakini according to me, I don't think whether the child is alive, because niki listen for that statement, nasikia kama kitu inatoka kwa kichwa yangu inakuja kwa moyo yangu, inakuja kwa meno yangu in Jesus, inarudi kwa shingo, alafu inakuja kwa kitovu, alafu nakunya hiyo kitu yote. Pumbafu! Pumbafu! Dave, Mungu akubariki. Njagi, Mungu akubariki. I cannot even know whether this is Njagi, who is this person. Njagi is a very dangerous investigator. Let me tell you, it's not a joker. Njagi is a very dangerous investigator. Nadhani wewe nyinyi mnaona. Sio mtu hivi hivi. He's a very dangerous investigator. Dave, hakuna kitu unangoja. Enda usomee criminology. Iendelee kufanya hii kazi. Nikimalizia, kila kitu ambayo inafanyika hii dunia inafanyika na mpango yake, wakati yake, na Mungu ndiye amejua kwa nini inafanyika hivyo. Sasa mimi kusema kweli, mimi nimefurahia that kind of investigation, lakini niko na hofu wale watoto utawasaidia, lakini mimi niko na hofu kama mtoto ni, if the child alive. The child is the child alive? I don't know. Tuombe Mungu alinde huyu mtoto mahali popote yako, akiuliwa au pia auliwe. No retreat, no surrender. Never joke with serikali. Levin TV, wewe niko na wewe hadi ile siku Evelyn atakuja hapa Kenya. Utajua ujui. Utajua ujui. Mimi nilimwambia huyu, kuna analysis nilisema wakati huyu mama alikuwa anataka kupoison kina senior Dave. Nikasema huyu mama, what make this woman, manake uwezi mgeni hawezi kuja kwa nyumba yako alafu unampea maji alafu unamlazimisha kunywa huyo maji, akunywe, unamlazimisha ati kunywa ndio nimpigie. Sio hey. Hiyo mtu anasema tu this person kuna kitu anaficha. Ati kunywa, kumbe Mungu ndiye alituma Dave aone venye anataka kuweka sumu. Njagi akamuona. Ukadhani ni mchezo. Mimi nakwambia siku ya leo. Nakwambia siku ya leo that Dave is a God sender. Dave ametumwa na Mungu asaidie watu. So leave him alone. Let him work. Let him do his work according to how he's doing it. Bye bye, and let's meet to the next episode.